Naitwa Tubi Mohamed Tubi, kijana wa mzee aliyefariki Mohamed Tubi Bidu. Kwanza nachukua hii jukumu kushukuru wana Isiolo, wana Isiolo South na jamii yangu ya Borana kwa kusimama na mimi katika hii hali ngumu tuliyo ndani. Vile vile jukumu ninayowekewa juu, nina imani ninaweza. Vile babangu aliweza, pia mimi nitaweza nikiwa na jamii yangu na wazee yangu ya Borana. Kwa hayo machache nashukuru jamii ya Sakuye, jamii ya Borana, jamii ya Gabra, jamii ya Turkana, jamii ya Meru, jamii ya Somali na jamii yote Isiolo kwa kukuja kuomboleza na kusimama na familia yangu leo hii katika hali ya msiba tulio ndani. Basi pia mimi vile vile nimewaambia jukumu ninayowekewa ya wana constituency wetu, jukumu ninayowekewa ya familia yangu, jukumu ninayowekewa ya watoto wetu, nina imani ninaweza, na kwa imani ya Mwenyezi Mungu na wazee wangu tutasonga mbele, hatutatishika, na nina imani yote tutakamilisha insha Allah. Takbir! Takbir! Allahu Akbar. Na pia miaka yangu inaweza na inatosha. Upande wa Isiolo South, vile tulikuwa tunatembea na mzee moja kwa moja, nyinyi wote mnajua, tulikuwa kwa gari, tulikuwa tukipiga kazi, na pengine wengi hawajui mambo mingi tulikuwa tunaongelea kwa bedroom ya kwamba venye watu wetu wataweza songa mbele, kwa sababu pale ni constituency ya jamii ya Borana. Hivyo hivyo yoyote mzee alikuwa anafanya, ikiwa ni masomo, ikiwa ni security, ikiwa ni mambo ya ardhi, ikiwa ni mambo ya jamii, tutaendelea kusonga mbele ili jamii yetu iweze kufika pahali tunaridhika sisi kama viongozi. Kwa hayo machache, nawashukuru sana na karibuni sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Charfanda Guyo Moko, alikuwa mjumbe hapa, waziri msaidizi. Leo Mwenyezi Mungu ametuleta katika hii kikao tangu juzi, jana hadi leo. Kwanza nachukua nafasi pia kushukuru watu wa Isiolo kwa jumla kwa vile wametutendea au wametendea familia ya marehemu Mheshimiwa Mohamed Tubi. Tunasema asante na asante kubwa haina kipimo. Fursa hii pia nachukua kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameturahisisha hii kikao tangu juzi. Nachukua fursa hii kusema congratulations kwa kijana Tubi Mohamed Tubi. Wazee wametaja kwamba tumguide yeye, tumpatie mafunzo. Nina hakika kijana ya Simba ni Simba. Anahitaji guidance kidogo sana. Na hiyo tunahakikisha tutafanya inshallah. Kwa niaba ya jamii ya Karayu ambaye marehemu Mohamed Tubi anatoka, ambaye jamii ambaye leo tunatawaza kijana yake, na jamii ambaye sisi ndio tumeomba jamii ya Isiolo watuchukulie kijana. Mara pili nasema asante, tutakuwa pamoja hadi hii safari hii inshallah, Mungu akikubali, hii kijana tutamapisha kwa muda wa wiki 2 inshallah. Vile dalili iko, vile wananchi wa Isiolo iko, vile Mwenyezi Mungu amependa, hii vijana tutampeleka bunge kwa muda wa wiki 2 inshallah. Baada ya hapa tutakaa na wazee jamii yote vile tumeketi leo hapa, tutaenda Isiolo South tuongeleshe jamii wa Isiolo South ili wako wengi hapa hata saa hii, ili message yetu tumesema leo hapa iwafikie. Mimi naweka kofia Tubi Mohamed Tubi awe mzee wa jamii hii ya yote Isiolo, awe mjumbe wa Isiolo Kusini, awe mjumbe katika National Assembly ya Kenya mzima, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Siku ya leo tuko na furaha kubwa sana ambaye Mwenyezi Mungu ametufurahisha. Mahali Mheshimiwa Tubi ametoka, Mohamed ametoka, tumeleta kijana yake na jamii yake, tumeunga mkono, tumesema shukrani kwa jamii na tumesema shukrani kwa jamii ya Isiolo South na North yote. Mimi naitwa Hassan Balla, Mimi ni former councillor, mfanyikazi ya County Council zamani, nafanya kazi na mzee miaka 16, nikaingia siasa na ni mkubwa yangu. Alhamdulillahi rabbil alamin, ameenda mahali haki, tumebaki na vijana na wasichana wake kama family. Sisi ni family moja. Jamii ya Karayu tumeshukuru nyinyi sana. Sisi kama jamii wa Sakuye ambaye tunaongoza na chama ni yetu hapa, na tuko na treasurer yetu hapa Isakara, na sisi tuko hapa pamoja. Nafikiri Sakuye katika jamii ya Borana inahesabika kutoka hii jamii ya Karayu, ambaye mlango yetu pia ni hii ya Beretise. Tukiongea hii ndio mlango ya Sakuye ya Beretise, mlango 12. Hii vijana ni yetu, kijana ni yetu, tumefanyia dua aende kwa nyumba ya kheri, abaki kwa sehemu ya kheri, abaki na sisi. Lakini nyinyi wazee wake tukiwa pamoja tupatie mawaida yale ambayo babake amebakisha ameleza. Kwa hiyo machache nimesema, asanti, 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 asanti.
Na sauti moja ya kupitisha Tubi Mohamed Tubi kuwa anarithi kiti ya baba yake.
Allahu Akbar.
Ninawashukuru jamii washameji na wajomba Karayu kwa kukaa chini na kauli moja bila magorogoro. Vile tunawajua hawa ni watu namna hiyo, walipitisha hii kijana ikiongozwa na Mheshimiwa former assistant minister Mheshimiwa Moko. Tunawashukuru nyinyi kwa kupitisha kijana Mohamed Tubi. Mimi na advise Tubi Mohamed Tubi kwa sababu sisi ni wazee wa Konge kwa siasa kwa maka nyingi. Tunataka wewe nafata maneno ya wazee wako ikiongozwa na Mheshimiwa Moko. Mimi ni mzee, ni kama former council ambaye nimeongoza maka nyingi sehemu inaitwa Kina, na ni sehemu ya Isiolo South, na ni tena jalab ya siasa ya watu Karjabdu katika kaunti wa Isiolo. Ninawahakikishia nyinyi maneno ya simu ati inasemekana kwa picha imetokea sijui nini, unasemekana rumors fulani fulani, rongo hiyo. Na sisi ndio wenyeji ya Isiolo South, tunawahakikishia nyinyi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa majina naitwa Fani Mohamed. Na mimi ni mama mdogo ya Tubi Bidhu. Leo ninawashukuru sana kabila ya Borana na Sakuye. Kabila ya Borana tena hasa Karayu, ambaye vile mumeleta decision mara moja na vile mumeondosi kijana wangu. Na kijana wangu venye nini mutasema ndiye atafuata. Legacy la babake amewacha atafuata. Kenya amewacha babake atakuwa akiendesha. Sisi pia ni marera zake, sisi pia ni mama yake. Lazima sisi pia tufuatilie nyayo yake, tujue asikosee kabila, asikosee Garba South. Mimi kwa jina kijana wangu ni Tubi, namwambia Mwenyezi Mungu na Mungu atamlinda. Mimi nafanya tu app sana. Inshallah anti yangu.
Allahu Akbar.
Anti toka na